Kuja hapa Billnass na tukamuuliza matatizo kama haya yanatokea kwenye ndoa na mara nyingi mkiwa celebrities yanatokea sana kwenye mitandao ya kijamii kwa sababu comments zinakuwa mbaya.
Ndio
Alichotuambia yeye kwa upande wake, yeye huwa anatoa taarifa kwa Nandy, lakini Nandy huwa anaomba ruhusa.
taarifa.
Did you do the same? Ulimwambia ili singeleta ili noma lote? Ni kama pia ulimsurprise pia, ni kama pia ungewa surprise familia yao na ndio maana wamereact hivyo.
Nadhani hiyo inaweza kuwa big problem kwa sababu mimi nilifanya photoshoot na kama miezi 5 tangu zipigwe. Na nilivyofanya na content creator wangu Jabil, yeye ndo alisold, hata mimi sikupewa. Na usisahau mimi ninavyofanya collab na wasichana mara nyingi nawapa room ya wao kuchagua. Simpi gharama hata siku moja msichana ajihudumie. Huwa na make sure vitu vyote nalipia. Yaani sikumbuki kuna msanii gani nimewahi kufanya naye kazi ambayo nimemwambia hichi hudumia mwenye zaidi ya Vanessa.
Usitutoe huko, ulitoa taarifa.
Labda ndo nakwenda labda
Ewa, turudi hapo.
Barnaba anataka kututoa gharama sana,
Na
naenda
ulitoa taarifa.
mwanzo umesema hilo ndio lilikuwa tatizo kubwa.
sikia naenda.
Ulianza kwa kusema that is the big problem.
Kwa hiyo mimi nilitoa room ya mavazi, nilitoa room ya Yami kumchagua stylish, akamchagua Raquel ambaye ni Rachel stylish. Tukamchagua Rachel, akatumia nguo na Yami akatuma idea anazopenda, nikamwambia wow, this is really nice. Na kwa sababu tayari nilikuwa na picha wimbo it's a romantic song, wimbo unaitwa Nibusu. Na tutaka kuwasilisha picha mtu apate maana kile anachokisikia. Wimbo ni wa romantic wa watu wawili wanaozungumzia mapenzi. Kwa hiyo tulitaka kukamilisha maana. Yawezekana transformation ya kutokumpa taarifa kama anavyosema B ndio inawezekana problem ya kwanza.
Na kwa nini usitoe taarifa kwa mkeo?
Kwa sababu najua anafahamu hii kazi na hata siku naenda kushoot kufanya hii photoshoot nilimwaga, na hata vitu vingine mama ndio anapanga.
Ulimuaga lakini hukusema. Unajua, nakumbuka hata last time tulikuwa tunapiga story na Subiri na Zuchu, na yeye akasema kwamba wakati umeshoot ile Netflix kule, akasema kabisa kwamba alikuwa ananiambia lakini ile season ngapi inayokuja alikuwa anajihami.
Sasa ngoja nikwambie, ndio. Yaani ripoti.
Wewe ulikuwa unajihami kwamba baby, lakini ile photoshoot nilofanya at least ungemweka labda angekuwa na taarifa.
Ndio nataka sijajua dada yangu Zuchu aliwasilishaje, lakini nitakwambia ukweli, sidhani kama kuna watanisamehe kama wataniqualify vibaya. Sidhani kama kuna haja ya ruhusa. Kama sikiza, sui. Ruhusa ipo. Mimi naheshimu sana mahusiano, naheshimu sana ndoa. Naheshimu sana mpenzi wangu. Yaani lazima ujue, naheshimu sana ninapokuwa kwenye mahusiano na mpenzi wangu, naheshimu. Na have to, lazima nimshirikishe kwenye vitu vya hapa na pale. Lakini kama niko kwenye kazi inanilazimu na unaifahamu, na sina kitu kingine, sina extra. Yaani kama ni kazi lazima nivae, ni busu mtu nini. Yaani na unaifahamu hiyo kazi yangu umenikutana nayo. Naona kama naanza kuishi kwenye kifungo ambacho na kulazimu kama unajua nimfanye hivi. Na nikianza kufanya hiyo natengeneza room ya uoga kutokufanya vitu kwenye perfection. Na kwa sababu kuna muda mwingine nitakuwa niko labda sehemu za nchi za nje, let's say nafanya kazi, nikutafuta kwenye WhatsApp tena nianze kukushirikisha nikwambie.
Swala
Kwani wewe na Yami mko vipi?
sio ruhusa. Mimi nachoamini swala sio ruhusa, swala ni taarifa. Like kumweka mtu, yani kuja kuwa, subiri kwanza,
Taarifa nayo.
Iondoe hayo mawasiwasi yote.
kuja kuwa surprised kama ambavyo Watanzania wengine wamekuwa surprised ndio na umesema ni tatizo lilianzia hapo.
Na ulianzia hapo kusema.
Sikiza nikwambie, nataka nikusaidie kitu kizuri. Nadhani watu wanakariri vitu. Unajua nikwambie kitu?
Barnaba Jeuri anaongea hapa akifika huko nyumbani kwake.
No. Watu wanakalili vitu. Nitakwambia kweli.
Kwa hiyo unasema huna haja kutoa kuomba ruhusa.
Sio sina haja. Yaani sitaki iwe kama ni lazima nitoe taarifa. No. Lakini nadhani anachoniuliza swali kama nilitoa taarifa. Taarifa nilitoa kama yo babe, naenda kufanya photoshoot leo, niko na mtu wimbo wetu.
Nenda photoshoot. Basi.
Lakini inaonekana vipi itakuwaje haukusema?
Nilitoa. Inaonekana vipi hiyo? Sidhani kama sikusema, sidhani kama nataka kusema hicho.
Ye alijua ni photoshoot ya kawaida tu.
It's okay wimbo, yani mimi sijaona kitu kibaya pale.
Wewe na Yami mko vipi?
Ni kile kiuno. Mimi na tuko vipi? Kivipi yani unajua mimi na
Wewe na Yami mkoje yani?
tukoje vipi?
Yaani mkoje mkoje yani? Ukaribu ule umesababishwa na nini?
Kazi.
The Switch.